Wanawake muwe na huruma kwa walemavu wanaotaka kuoa. Wanawake muwe na huruma kwa walemavu wanaotaka kuoa, unamdanganya ninakupenda, kumbe humpendi, unachotaka pesa, unamdanganya ninakupenda, kumbe humpendi, unachotaka pesa. Wanawake muwe na huruma kwa walemavu wanaotaka kuoa. Wanawake muwe na huruma kwa walemavu wanaotaka kuoa, unamdanganya ninakupenda, kumbe humpendi, unachotaka pesa, unamdanganya ninakupenda, kumbe humpendi, unachotaka pesa.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti. Karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzisikia, na hii ni simulizi yetu inayoitwa Maisha Yangu Halisi, na hii ikiwa ni sehemu ya 77. Sehemu ya 76 tulipoishia, tumeishia ambapo tumemuona Mr. Mawanga Mwamono ameweza kumpatia binti wa kuitwa Perpetua kitita cha pesa ili aweze kuondoka eneo hilo ili wasiwe wanaonana, kwa sababu huwa anamtamani kutokana na unene alionao, lakini yeye hakutaka kabisa kumpatia jambo la uzinzi au ili aweze kupiga chakula cha usiku kwa muda anaotaka yeye. Pia tumeona binti huyu wa kuitwa Perpetua Kashinje amempigia simu mke wa Mr. Mawanga Mwamono amwambie Jackson aweze kurudi katika chumba chake. Je, ni kitu gani ambacho kimetokea? Fuatana nami. Msimulizi wako na mtunzi ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Sasa karibu tuendelee na simulizi yetu bwana. Huku ilipofikia inaendelea kuchanja mbuga, ambako tumetoka mbali na tulikofika ni karibu na mwisho kabisa. Mpenzi msikilizaji wa simulizi hii, nikwambie tu kwamba tunaiagaaga hii, lakini bado maisha yanasonga, lakini tunaiagaaga. Nadhani ni episodi chache ambazo zitakuwa zimebakia ili kuweza kuitamatisha simulizi hii ambayo imeanza tangu mwaka 2023 mpaka leo hii tupo mwaka 2025, tunaendelea nayo simulizi ya kuitwa Maisha Yangu Halisi. Unaweza ukaona ni ndefu kiasi gani. Hii ni sehemu ya 77, mpenzi msikilizaji, twende pamoja. Baada ya kuwa amempigia simu mke wake na Mawanga Mwamono, moja kwa moja alimshauri Jackson aweze kwenda kwenye chumba chake ili aende kuangalia ni kitu gani ambacho kitakuwa kimetokea. Na hatimaye moja kwa moja alivyokwenda akakuta laini aliyokuwaga nayo ya Vodacom imeondolewa, maanake ameondoka nayo. Kumbuka hiyo laini imeenda ikiwa na pesa, kwa sababu alikuwa hatoi zote, alikuwa anatoa baadhi tu. Kwa hiyo ameondoka nayo kwa sababu anajua namba yake ya siri na hakuweza kuiweka hewani kwenye simu. Aliweka hewani ile ya mke wake na Jacobo, ambapo alipoenda Jumbigwa alisajiliwa. Hiyo ikawa ni moja. Lakini mbili, imeondoka na fedha. Tatu, ile simu aliyokuwa akiitumia bwana Jackson ambayo inamsomea kila kitu, betri yake akawa ameitoa na ameondoka nayo. Huyu binti wa kuitwa Perpetua Kashinje akawa ameondoka na nini? Ameondoka na betri. Kingine, baada ya kwenda kuazima betri kutoka kwa majirani ambao walikuwa wamepanga wote, kuja kuweka katika ile simu, alivyoonyeshwa jirani yake akaambiwa imevuja wino. Inamaanisha kwamba huenda aliipiga chini au aliikalia kutokana na ulevi wake na hatimaye ikavuja wino. Kwa hiyo akawa amemwacha Jackson kwenye jambo ambalo kiukweli halikuwa zuri. Akawa ameondoka kabisa na mahindi debe tatu na baadhi ya vyombo akaondoka navyo. Alijaribu kuwasiliana naye na kuanza kumuuliza ni kitu gani ambacho kimemsibu mpaka akafanya mambo kama hayo, lakini hakuweza kumpa jibu. Alichoanza kujibu, alianza kusema kwamba labda inawezekana ni ujauzito nilionao ndio ambao unanifanya niwe na hasira hivi. Sasa akashangaa kipindi kile wakati ambapo analeta ugomvi mpaka anataka wapigane, alikuwa ni mwanamke ambaye ananukia pombe. Sasa hizo pombe ndio ujauzito huo. Lakini akachuna, hakuweza kuzungumza chochote. Baada ya kuondoka Mr. Mawanga Mwamono, baada ya kuona kwamba yule binti ameondoka, ikabidi atafute binti ambaye anakuja katika gesti yake. Alikuwa anajenga gesti, hatimaye ikakamilika. Akataka kuipatia jina ambalo linanasibishwa na Mungu, kwa sababu alikuwa anataka kuita Utukufu Guest House. Kwa hiyo pale ndipo ambapo Bwana Jackson na yeye aling'aka kweli kweli, akaanza kumwambia hayo yote unayoyafanya wewe unaona kama unafanya vizuri, lakini ujue Mungu anaweza kukupiga kiboko, mali zako zote zikapukutika. Utaihitaje gesti Utukufu halafu watu wanaingia humo ndani na wanaenda kufanya mabaya? Sio vyema. Usiweke utukufu wa Mungu kuweka kwenye vitu vibovu, itakuwa sio vizuri. Baada ya kumsemasema hapa na pale, alikuwa mbishi, lakini hatimaye alikaa chini akawaza, hatimaye akaiita Mawanga Guest House. Baada ya kuita Mawanga Guest House, akaja mdogo wake ambaye anaitwa Joyce Mwamono. Huyu Joyce Mwamono huyu alikuwa amekuja kwa sababu ya mme wake alikuwa anampiga sana na alikuwa na watoto wanne. Sasa huyu Joyce Mwamono baada ya kufika pale, ikabidi Mr. Mawanga akaanza kuwa anamwambia Joyce akubali kuolewa na Jackson.
Joyce akawa ni mtu kama anayekubali mara anakataa, si unajua alikuwa ni mke wa mtwe. Kwa hiyo hapo amechumbiwa tu na kaka yake ili amkubali rafiki yake, lakini sio kwamba eti alikuwa hana mume. Ana mume, sema tu wamegombana, ameamua kutoka huko na yeye aje kwenye ule mji wa Jumbigwa, ule mji wa Kamagole, na yeye aweze kutafuta fedha. Baada ya kuja kufika pale, ndipo hapo ambapo Mr. Mawanga aliamua kumpeleka Mawanga Guest House ili aende kumsaidia kazi za pale guest. Atakuwa anamlipa ingawa ni mdogo wake. Alikubali, lakini ndipo hapo alipoanza kuwa anamchumbia ili aweze kumkubali tu waoane na ambaye ni ndugu yake. Sasa achane kabisa na yule mwanamke ambaye ni Perpetua, kwa sababu Perpetua alimtamani sana, lakini hakuweza kukubaliana na kile ambacho yeye alikuwa anakitaka. Sasa kutokana na kwamba amekuwa na wivu wa kuona Jackson yeye anatafuna kweli kweli msosi wa maana, steki za maana. Nadhani nikisema hivyo, msikilizaji wa simulizi za sauti unaweza ukawa unaelewa, kwa ajili hata watoto wakiwa wanaisikiliza hii simulizi isilete ukakasi. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba chakula anachokula cha usiku bwana Jackson ni cha maana sana na anapenda vyakula kama hivyo vyenye steki nyingi, nyama nini, mtu ana wowowo la kwenda, mtu ni mnene wa kwenda, na yeye ndo anapenda sasa watu wanene kiasi hicho. Ikaonekana hawezi kuendelea kuvumilia aendelee mwanamke huyo kukaa hapo. Ikabidi afanye kila mbinu ambayo aliiweza yeye mpaka ameondoka. Na hatimaye Joyce baada ya mume wake huko kugombana na nini, akaamua kumpigia simu ili aweze kuja kwenye mji wa Kamagole ili aendelee kufanya kazi katika gesti yake ya Mawanga Guest House. Na kweli alikuja na hatimaye akakaa, na hatimaye ndipo ambapo alianza sasa kuanza kumchumbia ili aweze kumkubali huyu Jackson. Mwanzoni Jackson alianza kutunza pesa kwa huyu dada wa kuitwa Joyce Mwamono kwa sababu alikuwa hana laini ya kuweza kutunzia pesa. Lakini kutokana na kwamba Mawanga kipindi hicho alikuwa bado hajawa na namba yake ya NIDA, manake moja kwa moja kilichofanyika ikabidi aende kwa shemeji yake, yaani kaka yake na mke wake, kaka wa mke wa Mawanga ndio alienda kaambiwa, na hatimaye akakubali akamsajilia. Baada ya kumsajilia akaileta hiyo laini na hatimaye akamkabidhi ili wakati wowote wanapotaka kuwasiliana awasiliane naye, kwa sababu alikuwa amebaki bila laini. Laini moja aliondoka nayo Perpetua, lakini laini nyingine aliikuta imevunjwa vunjwa, ile ya Tigo ambayo alikuwa anaitumia. Hatimaye akasajiliwa Tigo nyingine na huyo shemeji yake na Mawanga. Hapo ndipo aliporejea tena hewani. Akaamua kabisa kumhamisha na kuanza kumrubuni kwamba inabidi ahamie wapi? Gesti, ili aende akakae huko, ili awe karibu kabisa na mchumba wake Joyce. Na kweli bwana Jackson alikubali, hatimaye akaachana na kile chumba, Akaenda akawa anaishi kule gesti. Akaishi kule gesti, hatimaye yale mabati yote yaliyokuwa katika zile nyumba, wale wote wengine hela iliyokuwa imebaki wakapewa, na hatimaye mabati yote akayatoa na kwenda kujengea ukumbi mwingine ambao aliupeleka maeneo ya juu Mbigwa kwenye kakijiji fulani hivi ambako kalikokuwa kanaitwa Mansave. Huko Mansave ndipo ambapo alipoamua kwenda kujenga ukumbi mwingine ambao ni wa kuonyeshea mpira, na pale nyumbani kwake ulikuwepo. Kwa hiyo yale mabati yaliyokuwa kwenye hizi nyumba za kupanga yote akaamua kuyatoa hapo na kwenda kujengea huko, na ndiyo maana alimwambia Bwana Jackson atoke hapo aende kuishi gesti, kwa sababu hakukuwa na namna. Wapangaji wote wamerudishiwa pesa zao zilizokuwa zimebaki na wameondoka. Kwa hiyo ikabidi aende kukaa gesti, kwa sababu pale nyumbani hapakutosha, hapakuwa na vyumba vya kutosha, kwa sababu na penyewe kulikuwa na nyumba za kupanga, lakini vyumba vyote ameshapangisha, kuna watu. Kwa hiyo hakukuwa na namna yoyote ambayo Jackson angeweza kuishi pale. Akaenda akawa na karibu na Joyce na hatimaye akawa anampatia pesa anamtunzia. Lakini Joyce amekuwa ni binti ambaye yuko tofauti sana na wale ambao waliowaona, sema tu ni kwa vile ndo hivyo, ni mtu mwenye mme wake na hatimaye anakubali kama kukubali kiutani, muda mwingine anakataa, ndo hivyo, kwa sababu bado anampenda mme wake na bado anawapenda watoto wake ambao aliwaacha. Kwa hiyo akaendelea kutunza pesa kwa yule yule Joyce. Kila akienda kufanya biashara kirudi anamkabidhi Joyce. Hatimaye zile pesa zikaendelea kuwepo, lakini ilifikia kipindi ambacho mume wake na Joyce alikuja ili aje kuomba msamaha hapa na pale, na hatimaye aliomba msamaha, hatimaye akasamehewa, na hatimaye akamchukua mke wake Joyce, akaacha amempatia Jackson fedha zake zote, na hakuweza kukubali kuolewa naye kwa sababu alikuwa na mume, si wamevurugana tu. Kwa hiyo ikabidi aondoke moja kwa moja na mume wake. Kiukweli, baada ya kuondoka Jackson alilia sana, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye alikuwa amemzoea, wanataniana hapa na pale, ambaye aliyekuwa akimpikia chakula vizuri kwa upendo, anakula anashiba, anaenda kuwekewa maji ya kuoga, anaoga vizuri, yaani ni kama vile alikuwa anaishi na mke, lakini kumbe sio mke wake, ni mke wa watu. Alilia sana Bwana Jackson kwa sababu tayari aliyekuwa anamwamini tayari ndo ameshaenda, ameenda kwa mme wake. Baada ya kuondoka kwa mme wake, akaja binti mwingine. Binti huyo alikuwa anaitwa Lea. Huyo Lea kwa kweli hawakuweza kuendana kabisa na Bwana Jackson kwa sababu alikuwa anamuona ni kama yani ni mtu ambaye kimsingi hawaendani. Lea alikuwa anapenda matajiri matajiri, kama ni asiyoona basi awe nazo nazo hivi akiwa anamuona ana pochi mfukoni imetuna ina fedha fedha, hapo sawa. Na ndiyo maana Mawanga Mwamono akitaka kwenda sehemu yoyote ile alikuwa anamuescort au tunasema anamuassist au anamsaidia, anamsupport aweze kwenda eneo analolitaka. Lakini Bwana Jackson akisema alikuwa anagomewa.
Hapo ndipo alipoanza kumkumbuka Joyce. Alimkumbuka sana, ingawa tayari ni mke wa mtu, hakuna namna. Hapo ndipo ambapo aliishi naye, ingawa ni kwa ubaya ubaya hivyo hivyo anachukiwa, lakini alijitahidi kuendelea kuishi na huyo Lea kwa sababu hakuna namna, ndiyo aliyoletwa kama mama geto, hakuna namna. Akaendelea kuishi naye kwa sababu alitamani kurudi hata kwenye kile chumba chake, lakini tayari ndo hivyo sasa, kile chumba maanake tayari mabati yameshatolewa, hawezi kurudi pale. Alikaa chini na kutafakari. Mwisho wa siku ilitokea kipindi ambacho Mr. Mawanga Mwamono akaanza kumdai kodi ya nyumba ambayo aliyokuwa amepanga pale. Wakati mwanzoni alikuwa akimwambia kwamba amempa ni kama kaka yake ataishi humo, kwa hiyo atakuwa anakata tu kidogo kidogo katika zile pesa za faida anazozipata ili aweze kuendelea kuishi pale. Lakini sasa amembadilikia, kamwambia anahitaji hela yake ya kodi tangu mwanzo wakati anaingia kwenye kile chumba mpaka hapo alipofikia, ila akasema atamsamehe tu pesa ambazo amelala katika hiyo gesti kwa muda wote huo, kwa ajili tu ya upendo wa ukaka na udogo mtu, kwa hiyo atamsamehe hizo. Lakini hizi za nyuma ambapo ameselebrate na huyo mke wake Perpetua Kashinje inabidi azilipe. Kiukweli alikaa chini na kutafakari ile pesa kabla hata hajaingiza kwenye laini yake ambayo amepewa, moja kwa moja aliamua kumhesabia, kwa sababu kile chumba alisema kwamba anapangisha kwa shilingi 10,000 10,000, na akajikuta tayari ameshakaa karibia miezi 4. Basi ikabidi atoe shilingi 40,000 akamkabidhi, na hela ambayo aliyokuwa tayari ameshaikusanya ilikuwa imeshafika 190,000. Ikabidi 40 aikate ampe. Hatimaye wakaendelea na maisha. Sasa Jackson akakaa na kuanza kutafakari, Lea ninakaa naye na ananichukia kweli kweli. Yaani akiona mtu mwenye ulemavu amekuja hana pochi zinazodundia mbele, kwa kweli anakuwa hana upendo kabisa na yeye na huyo mtu. Sasa na mimi ndo hivyo nilivyo, na siwezi hata nikajaribu kumuwekeza huyu mwanamke fedha. Sasa cha kufanya nifanye nini? Alitafakari sana na kujiuliza afanye kitu gani, kutokana na kwamba mzee Mkaraba amekuwa akimdanganya kwamba atamtafutia mtu mwingine ambaye atakayekuwa anamueskoti, atakayekuwa anamsaidia, anamuasisti, anamsapoti kwenda kwenye biashara zake, lakini hataki kumtafutia. Akaamua chukua jukumu moja. Pale walipokuwa wamepanga kabla nyumba hazijabanduliwa mabati juu, kulikuwepo na binti tena mwingine, tuseme sio binti, ni mwanamke ambaye ni asiyoona na yeye, lakini huyo mwanamke ana watoto wanne, na huyo mwanamke alikuwa akiitwa Veneranda. Sasa huyo Veneranda huyo Bwana Jackson akaona ni aheri atafute mbinu za kuweza kutoroka hapo alipo kwenye gesti na aondoke moja kwa moja hadi kwa Veneranda kule ambapo yeye wakati hizo nyumba zinabanduliwa mabati, yeye alikuwa na kiwanja ambacho amenunua kina nyumba ndani yake, ingawa Hizo nyumba hazina ukarabati, lakini aliamua kwenda na watoto wake wakaanza kuishi hivyo hivyo. Kulikuwa na nyumba ambazo zina mabati mabati tu, yani mabati mabati yale ndiyo milango, yani milango ya mabati, kama watu wanavyotengeneza bafu au vyoo wanaweka milango ya mabati, au kwenye uzio fulani unakuta mtu amejitengenezea uzio tu ule wa kawaida ambao sio ule mkali wa kutengeneza mpaka na kuweka mavyuma nini mpaka kuweka geti. Hapana, uzio tu wa kawaida unakuta watu wengi sana wanapenda kuweka milango ya mabati. Kwa hiyo hizo nyumba zikawa zina milango ya mabati. Kutokana na huyo mwanaume, kutokana na huyo mwanamke alikuwa hana mume, kutokana na kwamba alijaribu kuja, wakati anakuja kupanga alikuja na mzee fulani ambaye alikuwa kama mume wake, lakini wakaja kukosana. Sasa alikuwa anajaribu kujitongozesha kwa Bwana Jackson. Sana najua mwanamke huwa akiwa na watoto wengi ni muhimu anaweza akaja akakwambia hisia zake, ingawa kwa namna ya zamani watu tulikuwa tunaona ni kitu ambacho hakiwezekani mwanamke kusema hisia kwa mwanaume, lakini zinaweza zikawa ni hisia za kweli akiwa anampenda. Wakati mwingine akawa na yeye ndo anatongoza ili aweze kupata namna ya kuweza kuishi, kwa sababu alikuwa na watoto wanne. Alijua akimtongoza Bwana Jackson akienda pale, maanake satakuwa anampa matumizi, ana uwezo wa kuwatunza wale watoto wake wanne. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kumtongoza hapa na pale, lakini Bwana Jackson akawa hawezi kukubali. Na kuna wakati mwingine alikuwa anamtuma, wakati mwingine alikuwa anamtuma mtoto wake, yaani akimuona tu mtoto amekuja huku senta kuja kununua vitu kupeleka kule ambako amehamia, akawa anatumwa sasa yule mtoto ili aende akamuite mama yake, na hatimaye anakuja analala na Mr. Mawanga humo humo gesti, analala na kula chakula cha usiku hivi hivi, na Jackson anashuhudia. Lakini baadaye akitoka hapo anakuja tena kwa Jackson, anaanza kumwambia oh, sikiliza, haya haya tu tunatafuta hera, mimi na watoto wanne, hasa unafikiria nisipotafuta hera kwa namna hii nitafanyaje? We mwenyewe mwanaume umenikataa. Kwa hiyo alivyokuwa akisema namna hiyo, Jackson kakawa kanamuingia hivi. Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu yetu ya maisha yangu halisi sehemu ya 77 imeishia hapa. Tumemuona Mr. Mawanga Mwamono akiwa anaanza kumdai pesa Bwana Jackson, inatakiwa azilipe pesa ambazo alipanga pale kwa Mr. Mawanga kwa muda mrefu. Wakati alimwambia kwamba amempa bure, lakini akaamua sasa kumwambia kwamba kutokana na kwamba ulileta mwanamke pale na mkaishi naye, mimi nilikuwa nimekupa wewe kama wewe, lakini umeleta mwanamke, kwa hiyo ni lazima utanilipa kwa sababu nilijua unaishi wewe kama wewe. Na pia tumemuona kutokana na kutongozwa tongozwa na yule mwanamke wa watoto wanne Veneranda, manake Jackson kakawa kamemuingia hivi, akawa nafanya mkakati wa kuweza kutoroka hilo eneo ili aweze kwenda kwa Veneranda. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Unaweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Tukutane sehemu ya 78 ya simulizi hii maisha yangu halisi. Ni kuage niseme kwa heri kwa sasa.
Wanawake muwe na huruma kwa walemavu wanaotaka kuoa. Wanawake muwe na huruma kwa walemavu wanaotaka kuoa, unamdanganya. Ninakupenda, kumbe humpendi, unachotaka pesa, unamdanganya. Ninakupenda, kumbe humpendi, unachotaka pesa. Wanawake muwe na huruma kwa walemavu wanaotaka kuoa. Wanawake muwe na huruma kwa walemavu wanaotaka kuoa, unamdanganya. Ninakupenda, kumbe humpendi, unachotaka pesa, unamdanganya. Ninakupenda, kumbe humpendi, unachotaka pesa.